Okay, karibu katika my YouTube channel. Ni muda mrefu sana hatuja upload video, na leo nitaenda kufundisha kuhusiana na robot. Na watu wengi sana wanafikiria robot ni kitu fulani ambacho ni tofauti na robot alivyo. Watu wengi wanafikiri robot akishakuwa robot tayari kabisa ni perfect. Yaani akishaitwa robot basi ana uwezo wa kuexecute orders sahihi zaidi, kitu ambacho sio kweli, because watu wengi wanafikiri kwamba robot hatengenezwi. Hapana, robot anatengenezwa. Mungu peke yake ndo muumbaji, Mungu peke yake. Hivyo vingine vyote vinatengenezwa, vyote vyote vyote. Haijalishi utasema ni kitu gani, chochote kile ambacho kimebaki kimetengenezwa. Okay? Sasa kama ni hivyo, lazima ufahamu kwamba robot as robot ni mtu ambaye anakaa chini mwenye maarifa ya programming na language husika, then atakaa atafanya coding na kutengeneza huyo robot. Na robot anatengenezwa kutokana na strategy fulani. Kwa mfano, pengine nataka kumtradia maybe kuna robot wengi sana watu wanauziwa, unakuta katengenezewa moving averages tu, na robot wengi wanatengenezwa kwa kutumia indicators kama mlikuwa hamjui. Robot wengi ambao watu wanawatengeneza kwa kutumia nini? Indicators. Wanatumia indicators kutengeneza. Unakuta maybe zinaweka hata moving average mbili, inakuwa closing over, kwamba ile ya maybe ya 13 iki close above ya 50 una buy. So robot akiona hicho kitu kikisha tokea ana buy, na wewe ambaye umemnunua huyo robot huwezi ukajua kafanya nini hapa, kwa nini kabuy, huwezi ukajua. So watu wengi ambao wananunua robot wanajikuta wapo kwenye, unaweza ukatengeneza faida this week, next week ikakuchomea. Kwa sababu gani? Na trade kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui, wewe mwenyewe ukijui, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na most of people hawatumii AI robots, wanatumia robot ambazo ukisha kodi imemaliza kazi, yani haiwezi ka respond ambavyo yenyewe maybe market ikivary na yenyewe kuwe na variation. That's why at the end of the day wanaishia kufanyeje? Kupoteza. Na hiyo ndo changamoto kubwa kubwa sana ambayo inapelekea these people wapoteze hela. Kwa lazima ufahamu kwamba robot anatengenezwa na mtu mwenye maarifa. So unavyonunua robot, unavyokimbilia robot, lazima ufahamu kabisa kwamba katengenezwa na mtu, therefore ana makosa kama binadamu, because anakuwa ameambiwa kwamba ukiona kitu fulani ufanye hivi, ukiona kitu fulani ufanye hivi. Because watu wengi wanakimbilia, hasa newbies wanakimbilia robot, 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 robot. Lazima ulifahamu hili kabla kwanza hujanunua robot. Make sure unakifahamu hiki kitu. Sawa? Hakikisha unafahamu hilo ili baadaye usije ukaanza kufikiria kwamba yeye ndo everything. Sababu kuna robot utakuta lot size unaamua wewe kuweka. Sasa kwa sababu ni robot, count ya $100 basi unaweka 0.1. Anachoma faster, unaanza kulaumu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So lazima uwe very careful, very careful. Na unakuta kuna robot hawaweki stop loss. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima uwe makini sana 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 sana. Lazima uwe makini. So nimeona ni share this video ili watu wengi wanielewe, because kuna changamoto hiyo watu ambao hawaielewi. Subscribe na make sure umesubscribe, ume like, ume comment. Lakini pia usisahau kunifollow Instagram, natumia FradoFx. Itapendeza zaidi. Kama una swali lolote uliza hapo chini kwenye comment na mimi nitakujibu. Have a nice day. Mungu awabariki.